Confident akiniambia, unajua already ameanza kudhalilisha kazi ya madaktari. Sio kama umepata. Kitu cha kwanza atambui madaktari, anatambua maombi. Anasema peleka mtoto kwa Manyuru. Na Mungu si asaidie zaidi huyo Manyuru, amuinue zaidi watu wapate uponyaji. That's what I'm saying. Ya kwamba huyo Manyuru apate kusaidia watu kupitia yeye, watu wakuwe na imani kwa Yesu. Haleluya. Maana anaposema enda kwa Manyuru, anajua kwamba akifika kwa Manyuru anapomwombea, si maombi ya si Manyuru anaenda kumponya. Anajua ni Mungu. Wakati ambapo Manyuru anazungumza kitu, anajua yeye anapona. Na Yesu amzidishie neema basi ya kuweza kufahamisha wengi na wengi waweze kujua zaidi. Usiwe na hofu, sema amina, azidishiwe neema jameni. Kwa nini? Kwa nini ukati? Apate neema zaidi, watu wapate msaada wengi kutoka kwa, hawapati msaada kutoka kwake. Kuna kitu nataka uelewe. Huyu mtu unaposikiza conversation yake hatambui Manyuru sana, hainui Manyuru. Ako na imani kwa Kristo. Maana anasema ukienda kwa Manyuru akuombee. Anasema ukienda kwa Manyuru akuzungumzia manini, anasema akuombee. Meaning anapokuombea uponyaji unatoka juu ama unasababishwa na yale maombi unapona. Si Manyuru. Tunaposema aongezewe neema, unakubali hata watu wanapata msaada wengi zaidi. Haleluya.
Amina.
Hebu tuende sio Wakorintho wa pili 1:20. Tuone nasema nini? Cha Mungu hapa nakwambia kwamba nataka ujielewe wewe ni nani. Unaona? Ujielewe, ujifahamu wewe ni nani katika Kristo. Sijui ni pili wa pili 1.
Wakorintho wa pili.
Hebu soma 20 sione.
Wakorintho wa pili 1:20. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina.
Amesema aje? Mimi nataka uelewe kile ambacho nazungumza. Ninapozungumza nikisema kwamba una muhuri wa Kristo na huu muhuri ni wa milele, uelewe anasema nini? Anasema nini tu? Hebu rudia tena ili uelewe kile nasema, si kwamba nakibahatisha, ni kwa maandiko. Anasema ahadi zake, maana alikuahidi yeye kwamba wewe uko na muhuri na ukapata huo muhuri. So uelewe ni kweli na amina. That's the point. Anasema nini?
Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio,
Zilizopo katika yeye. So tunaposema kwamba hauna dhambi ni ahadi, maana iko ndani yake ya kwamba wewe hauna dhambi. So uelewe ni ndio.
tena kwa hiyo katika yeye ni amina.
Tena kwa hiyo katika yeye ni amina. So tunapokuambia kwamba wewe umetakasika, usianze kuwa na wasiwasi, maana yeye ni hiyo ni ahadi ya Kristo ndani yako. Na unafaa kuelewa kwamba ahadi zake kutoka zilizo ndani yake ni ndio na amina. Simple. Tumsifu Yesu.
Amina.
So ninapokuambia kwamba wewe una muhuri wa Kristo, hakuna kile ambacho unaweza kufanya huo muhuri utoke, hiyo alama itoke, usikuwe mtoto wake. Unafaa kuelewa na kuamini ni ndio na amina. Haleluya.
Amen.
Si ninapokuambia hakuna kile unaweza kufanya hiyo muhuri itoke ndani yako. Ninapokuambia kwamba hakuna kile ambacho kinaweza sababisha hiyo muhuri itoke ndani yako, unafaa kujua na kuamini ni ndio na amina, maana ni ahadi iliyo ndani yake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Inasema Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Sisi ndio tunahitaji Mungu atukuzwe ndani yetu. Tunapokaa tunafaa tukijua kwamba utukufu wa Mungu anatukuzwa ndani yetu.
Acha nisome mpaka hapo mbele.
Ilikuwa mpaka 22 I think.
Hapo 22. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo,
Basi yeye atufanyaye imara pamoja na katika Kristo. So tumefanywa imara, si kwamba tunajifanya imara, tumefanywa imara. Na tumefanywa imara kupitia nini? Kupitia imani, neema ilipoachilia tukapokea kwa imani. So sisi tuko imara ndani ya Kristo na tumekamilika 100% ndani ya Kristo.
Na kututia mafuta ni Mungu.
Na kututia mafuta. Atufanyaye imara na kututia mafuta si mwanadamu, si matendo mema, si kile ambacho tuliacha. Atufanyaye imara na kututia mafuta ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu, si sisi. Si kupenda kwako ukajiweka imara, si kupenda kwako ukapata uponyaji, si kupenda kwako, si kwa hiari yako ukakubali kumfuata Kristo. Ni yeye mwenyewe akufanya imara na then akakutia mafuta ili ukuwe mtoto wake. Haleluya. 22 unasema nini
Naye ndiye aliyetutia muhuri,
hapo sasa?
akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
Kabisa, rudia hapo. Hapo ndio inagusa sasa kile ambacho nilikuwa nataka kuzungumza ama kile nazungumza. Nasema nini?
Naye ndiye aliyetutia muhuri, akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
Naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa hiyo arabuni, sio kama utapata na tafsiri nyingine, akatutia arabuni roho ndani yetu.
Tafsiri nyingine ya TKU inasema aliweka alama yake juu yetu
Sasa hiyo wote hata hiyo inaingia vizuri. Aliweka alama yake juu yetu. So wewe uko na alama ya Kristo wherever you are, whatever you are doing, haijalishi uko wapi ama unafanya nini, alama ya Kristo ametia juu yako
ili kuonyesha kuwa tu mali yake.
ili kuonyesha tu mali yake.
Ndiyo amemweka Roho wake ndani ya mioyo yetu
Ndio amemweka Roho wake ndani ya mioyo yetu.
kama malipo ya awali yanayotuhakikishia mambo yote atakayotupa.
Hallelujah.
Amina.
It is very clear kwamba ameweka alama yake juu yetu na akatuhakikishia kabisa kabisa. Also hii ni hakikisho ya kile ambacho atakifanya ama alikifanya ama anakifanya. Tumsifu Yesu. So usiwasiwasi toa ndani yako, maana anasema nini? Yeye ndiye aliyetutia mafuta na hata akatuchagua akatuweka imara. Zaidi yote, baada ya kutuweka imara na kututia mafuta, akatupa alama, akaweka alama yake juu yako mpendo. Hallelujah. You have that mark of Christ. So mwingine anapokuambia kwamba kuna alama ya sita sita itaingilia wapi? Yet uko na alama ya Kristo ambaye alikuweka wakati ulimwamini. Nothing else. Hakuna alama ya kuambiwa sita sita alafu ikuintimidate, ikuweke yani wasiwasi, hofu katika kumtumikia Kristo, eti ya kwamba kuna alama ya sita sita inakuja, eti alama ya mbisi. Alama ya mbisi na yetu uko na alama ya Kristo itaingilia wapi? You are supposed to understand wewe ni nani ndani ya Kristo katika hali mpya, ufahamu wa hali mpya ndani yako. Hallelujah.
Amina.
So hizi mambo ya kusema eti kwamba eti kutakuwa na sita sita ya eti alama ya shetani itatokea wapi? Na anasema hapa hiyo 22 anasema vizuri. Naye ndiye aliyetutia muhuri ama alama, akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
Anasema
So ndani ya moyo wako kuna Roho Mtakatifu ambaye anakutia muhuri ama ambaye alikuchagua. So wewe na Roho unashikana, alafu shetani atapata aje kuweka alama yake tena? That is nonsense. Haiwezi hata ingia. So not to be intimidated by these people. Kwamba eti kuna alama ya shetani, eti huduma namba, eti sijui sita, hakuna kitu kama hicho. Eti mtoto akisoma atapata sijui inaitwa aje, eti wambadilisha elimu eti whatever nini. Hiyo hakuna. Hata mtoto akienda hospitali, hii inaingia tu kwa nyama, haingii ndani ya roho. Maana anasema ndani ya moyo wako kuna arabuni, akatia arabuni ndani ya moyo wako Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu.
Amina.
So alama uko nayo wakati wote, unafaa kuelewa alama ya Roho Mtakatifu imo ndani yako.
Thank you. Hallelujah.
Fantastic. So nikakwambia kutoka leo, anza sasa kujielewa zaidi, uelewe kwamba Yesu alikuchagua akakuweka imara, alafu akakutia mafuta, alafu zaidi ya yote akaweka ndani yako, ndani ya moyo wako Roho Mtakatifu. So anaishi ndani yako. So Roho Mtakatifu munaye ama uko naye siku zote. So hakuna kitu kingine kinaweza pata nafasi ndani yako. Haleluya.
Amen.
Si kama tunapata jamani, eh? Uko na muhuri. Ni nini kinafanya watu wakuwe na wasiwasi? Because hawajajielewa. Ndio Thing wanaintimidatiwa, wanaambiwa oh, sijui nini, ile ilikuwa imetabiriwa katika Ufunuo 13, sijui aliye na hekima aweze kuhesabu. Saa hii hekima ambayo tuko nayo, maana anasema aliye na hekima. Kuna mahali tumesoma, sijui mchungaji, lakini tumesema saa hizi akasema katika hekima na ujuzi. Si ilikuwa kwa Efeso mani wapi? Alisema katika hekima na ujuzi, hata si lazima leo tupate, lakini maandiko yanasema 13 pale ukienda kumalizia anasema na hapa ndipo si anasema aliye na hekima na afanye nini? Apate kupata.
Ilikuwa Efeso 1:8. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi.
Katika hekima yote na ujuzi. So akatufundishia katika hekima na ujuzi. Alafu 13 pale kwa Ufunuo anasema hapa si ndio penye hekima, aliye na akili si ahesabu namba. So sisi tuko na hekima, maana tuko na ujuzi. Hekima yetu inatuambia kwamba hakuna kitu kama hicho. Tunajua kwamba tuko na alama ya Kristo. So tumepata hekima na ujuzi ndani ya Kristo, tukaweza kucalculate hiyo namba, tukajua namba yetu ni ya Kristo. Yaani unajaribu tu kutafuta kutafuta mpaka hii keyboard unaona sita sita. Hekima potofu si ya Yesu hiyo. Hekima ya Yesu ni kwamba unahitaji kujua wakati wowote wewe uko na alama ya Yesu, si alama ya shetani. Na alama ya shetani haiwezi pata nafasi ndani yako.
Kama kuna microchip, maanake nimepigwa chip ya Kristo.
Haleluya. Kama itakuja kwa wale ambao bado wewe uko na ya kwako, uende ya kwako, hata kabla wao wafikirie kuleta yao, wewe uko na yao ya Yesu. Wewe umeshapata microchip yako ndani ya moyo wako na Yesu toka. Haleluya.
Amina.
Yesu ndio anakuoperate. Yeye ndiye anakuoperate, yeye ndiye anakudhibitisha. Yaani wakati unaongea yeye ndiye anaongea ndani yako. Wakati unatembea anatembea ndani yako. Wasiwasi waachane nao. Haleluya.
Amen.
Tuache uoga, tuache uoga. Uoga ni wa nini? Hofu ni ya nini? Ya kwamba tunaposikia mtu anapozungumza anaanza kukuintimidate, unaanza kuwa na hofu ndani ya Kristo. Yetu tuko ndani ya Kristo. Hii alama Yesu amekuweka ni ya milele. Na kuna kitu najaribu kusema hivi. Na kwa nini nasema hivi? Kwa mfano mambo ambayo tunasema utupate vizuri. Tunaposema kwamba hata kutoa si katika sheria, hatusemi mtu asitoe. In fact kutoa kwanza kunafaa zaidi ni maana mbele za Kristo kutoa. Lakini kile nataka kunikuambia na uelewe kwamba hautoi ili ubarikiwe, unatoa kwa sababu umebarikiwa. That is the key, because watu tunasema usitoe, lakini tunasema usitoe ili ubarikiwe. Unatoa kwa sababu umebarikiwa. Wewe ni mbaraka wa Yesu, sio kwa sababu unatoa unadhihirisha hizo mbaraka hata kwa watu wengine. Unaposaidia mtu, wewe ni mbaraka, si kwamba unatoa ili ubarikiwe. Utatoa nini na hujabarikiwa? Hebu nikuulize, mtu anakuambia toa ili ubarikiwe, nitatoa nini? Sijabarikiwa, unataka nitoe nini jameni? Sasa kwanza kabisa niombee mbaraka ili nipate cha kutoa. Hao wanaipata aje? Unajua kuna watu wanazungumza mambo ndio sababu najaribu kugusa tu kidogo, lakini si kwamba hiyo ndio thimu ni umeielewa. Lakini naposema kwamba hata watu wanaposikia wakisema hata walisema kutoa watu wasitoe, hatusemi usitoe, by the way, kwanza kutoa ni sawa sana kwa Yesu na imekubalika zaidi na ni kitu ya maana zaidi, maana kazi ya Kristo haiwezi endelea kama hakuna matoleo. Lakini usitoe ili ubarikiwe. Mark my words. Usitoe kwa sababu unataka baraka, toa kwa sababu baraka unazo ndani yako. Maana utatoa nini kama hujabarikiwa? Already ushabarikiwa, na ndio sababu unadhihirisha hizo baraka. Ni kwa hivyo tu, hakuna vingine. Wewe mwenye alikuwa anasema kwamba tumeambiwa watu wasitoe, ama wengine wako hapa walikuwa wanasema tumesema mtu asitoe kwa sababu kama utoi ujue hujabarikiwa. Kama utoi ujue hujabarikiwa. Na sababu hujabarikiwa ni venye utoi. So ukitaka kudhihirisha hizo baraka, ukielewa ndani yako kwa akili yako kwamba mimi ni mbarikiwa, utatoa. Unakuta mtu Anatafuta kama shilingi 5 alete sadaka kwa sababu hayuko kwa sheria. So anasema yeye ni mbaraka, lakini hata mbaraka hiyo zenyewe hazionekani jameni. So unapotoa hiyo shilingi 5 inadhihirisha hizo baraka zako ziko hapo, haujabarikiwa. Wengine wanaanza kusema ameanza kuhubiri kutoa. Ah, sihubiri kutoa, lakini acha niache hiyo. Lakini elewa nasema nini? Mtu ambaye anatoa ni mtu ambaye afanya nini? Mtu ambaye anatoa ni mtu ambaye amebarikiwa. Huwezi toa, na kama hutoi bado hujabarikiwa. So wale ambao wanaambiwa watoe ili wabarikiwe, hiyo ni uongo na hakuna baraka utapata. Maana utatoaje na hizo baraka huna? Utatoa nini? First of all, you're supposed to have blessing in order to give. Lazima upokee blessing. Ah, siendi huko. Usianze kuniongelea vibaya. Sikuhubiri kutoa. Kutoa sijahubiri kutoa tafadhali. So usianze kuona vibaya. Hebu tusome. Maybe tutakuja kuendelea zaidi, maana hii ni kitu ambacho tunahitaji tuelewe zaidi. Wakati tunapozungumza the seal of Christ in you, lazima tuipanue zaidi, tukifunua Kristo ndani yako ili ukaweze kujitambua ni nani kikamilifu, ujielewe katika asili mpya, wewe ni nani, ujiweze kujitafsiri. Hata mtu akikutana na wewe huko akwambie oh sijui nini, eti ndio manamba inaenda kuanza kupeana, usichukue. Mwambie, jaribu kumuelezea, si tumesoma hapo Wakorintho. Nasema nini? Ametutia alama ndani yake. Alama ni mahususi, alama ni onda na ni original. Hiyo alama amekuweka. Sio ya shetani itapata nafasi hapo. So ndio sababu nasema kwamba tunajaribu upate kujielewa wewe ni nani na kujifahamu ndani ya Kristo. Haleluya. See to First John, as I summarize for today. First John 3:3:1. See 3:1.
1 John chapter 3 verse 1.
Verse 1.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndiyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Hebu soma tena.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba
Yaani ni pendo la namna gani alilotupa Baba?
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
Wana wa Mungu, kwamba tuitwe wana. So wewe ni mwana wa Mungu. Mtu anapokuambia utawekwa alama na mwingine, haiwezekani, maana wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mfano sasa hivi umezaa mtoto, wale ambao wako hapa ni wazazi, huyo mtoto wako hawezi zaliwa na mtu mwingine akakuwa baba wa mtoto wa mtu mwingine. Umezaa mzaa na ni wako milele milele. Hakuna vile ambavyo unaweza zaa mtoto wako aitwe wangu. Unaona, kwa mfano ndugu Charles, mtoto wako hakuna vile ambavyo naweza mimi nikamzaa ama nikamfanilisha akuwa mtoto wangu, maana ameitwa mtoto wako na ni mtoto wako na ako na all right kuwa mtoto wako. So anasema tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Hebu asomee wale, si eti mimi nasema. Anasema na ndivyo tulivyo.
na ndivyo tulivyo.
Na ndivyo tulivyo. So si kwamba ni kuitwa tu, tumefanyika hivyo, tumeitwa wana wa Mungu kupitia pendo. Meaning what? Ya kwamba nothing can separate us, can make us not to be the children of God. Ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu na hakuna kile kinachoweza kufanya tusiitwe watoto wa Mungu ama tusiitanishwe na Mungu. Si eti sita sita, si eti matendo, si nini, si sarakasi zote zinazoweza fanyika ndani yetu tusiitwe watoto wa Mungu ama tukose kuitwa watoto wa Mungu. Sisi watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo, ama ndivyo ilivyo. Haleluya. Wakati mwingine hata kaanga ukiwa umechangamka ukisikia maneno kama haya, yaani wewe ni mtoto wa Mungu. Meaning what? Anasema hakuna kile ambacho kinaweza fanyika ukose kuitwa mtoto wa Mungu. Hata kama ni ikuwa kwa matendo, ikuwa kwa nini, ikuwa kwa maneno, hakuna kile kinaweza fanyika. Maana anasema ni pendo gani aliyotupa ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Si kwamba ni kuitwa tu pekee, Tumeitwa na tukakuwa hivyo. Meaning what? Alama yake aliyotupa, alitupa ili ya kwamba aweze kuturecognize tukue watoto wake milele na milele. So unbeliever has a seal of Christ in him or her. Unbeliever has a seal of God in him or her, in his heart or in her heart. Ya kwamba hakuna kile ambacho kinaweza fanyika, hiyo alama, hiyo seal, hiyo muhuri ndani ya moyo wako ikaweza kutoka. Hiyo enda na hiyo confident for today. Rise up. Tusimame kwa miguu yetu. Hiyo ndio kitu unafaa kuendelea nayo na kutembea nayo siku zote, ya kwamba ndani ya moyo wako kuna seal, kuna muhuri ya kwamba huwezi toka, si kwa matendo, si kwa maneno, si kwa kila aina yote, si kwa changamoto, si kwa kulala njaa, si kwa kukosa, si kwa kupata. Alama iko ndani yako milele na milele. Haleluya!
Amen.
Na wewe ni mwana wa Mungu. That's all. So jaribu kujielewa katika hali mpya, katika uzaliwa mpya, maana umezaliwa ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. So najaribu kusema nini? Ujielewe. Unapotoka kwa hii mlango leo hii, enda ufanyie practice, enda ufanyie mazoezi ya kujielewa na kupata kwamba na kuwa thabiti ndani ya Kristo kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na ndivyo ulivyo, si kwamba utakuwa umekuwa mtoto wa Mungu.